Let me say a broke lady anataka life poa. Una get? Like hajaiona hizo mali, hawana do kwao. Hiyo ni first point.
Second,
Hawana do kwao.
secondly,
Ni broke, ana sura ya kukaa mbele na anataka umbaie gari akae mbele. Unaona? But mimi kitu tunaweza sema the main point ni wajaiona hizo do, hawana do kwao. That's why anataka maisha standard. That's why utapata broke lady anataka iPhone bro. Eh?
Inahitaji macho nne.
Na hata baba yake hana hiyo iPhone.
Yes.
Unaniangalia aje, wewe ni broke?
Unaniambia ati babangu ana hiyo iPhone. Kwani babangu ni type yangu? Si ni type ya mamangu?
Wacha nikwambie, broke nini? Broke guys ndio wanasemanga hawezi date broke ladies.
Na broke ladies.
Wanasema hawezi date broke guys.
Huyu ameteta sana juu yeye ndiye hana pesa.
Mimi siteti juu nasema ukweli. Me I'm broke, me I'm broke.
Acha nikwambie, unaona ingekuwa ni mtu ako na pesa hapa ati unampatia point kama hiyo. Angesema like yeye hata hajali kama mtu ako na pesa ama una get.
Okay, sawa.
Sasa unateta juu una pesa. Tafuta pesa.
Eh, me listen, listen.
Advantages of dating a broke nigger.
Number one,
Ni ati broke niggas game yao inakuwaga fiti.
wanagonga.
Sasa hiyo ni advantage.
Kuja hapa. Wagwan guys, my name is Bazno with the BU. I love you so much and amen, amen.
I bless you, I bless you, I bless you.
God bless you too. So today we are going to do a podcast, right? I have here like few questions, either 1, 2, 3, or 4. Let's do an introduction, then we go straight into the video. Let me start with you.
Boss Lady 9306.
Wow.
Ati pesa ndogo kuna vile inaniuma mpaka nimeshikwa na allergy ya sukuma. Unakimbiza do ama unakimbiza mademu?
Uo, uo. Sema neno.
Hiyo ni chorus.
Sema neno. Hiyo sasa ni chorus. If you love me, let me hear you. Na, na, na. Ay, ay, ay.
Wagwan Real Sam Show. Na kama una pesa siwezi kudate, tafuta pesa kwanza.
Hey. Find some money.
Your girl Wanjiku everywhere.
Chop me daddy.
Thank you.
Ijenda juu.
Mufasa.
Call me Mufasa.
Inakushukia, inakuteremshia.
Eh, unasikia kama ni kuimba.
Vicky on TikTok _Ingado on IG.
Yeah, Leni. Naitwa hapo naitwa Leni. Yeah.
I am Leila on TikTok.
Weamek. Kwa kichwa ni kube, kwa shingo ni kube, na ukini ni kube. Na ukinisalimia nipatie hiyo kube. It's a boy Kinswat Official pale YouTube, subscribe.
YouTube.
Introduce.
Pia watu wa suti, wa respect. Heshimu watu wa suti.
Niaje guys, Black Psycho kila mahali.
Yeah. Habari zenyu guys, naitwa Bad Boy Amek.
Oh, thank you guys. Eh? So kuna kitu inanisumbua akili. Why is it like broke ladies wako na high standard?
Na hata niseme hiyo kitu. Bana, acha nikwambie. Wanakuanga na high standards cause let me say a broke lady anataka life poa. Una get? Like hajaiona hizo mali, hawana do kwao. Hiyo ni first point.
Second,
Hawana do kwao.
secondly,
Ni broke, ana sura ya kukaa mbele na anataka umbaie gari akae mbele. Unaona? But mimi kitu tunaweza sema the main point ni wajaiona hizo do, hawana do kwao. That's why anataka maisha standard. That's why utapata broke lady anataka iPhone bro. Eh?
Inahitaji macho nne.
Na hata baba yake hana hiyo iPhone.
Yes.
Unaniangalia aje, wewe ni broke?
Unaniambia ati babangu ana hiyo iPhone. Kwani babangu ni type yangu? Si ni type ya mamangu?
Na mbona inakuuma? Mbona inakuuma? Kwani ni broke?
We mbona inakuuma?
Ah, mi jani.
Sasa kama hutaki kunibaia iPhone.
But pia listen, listen, listen.
Ah ah.
You have to know there's a difference between being broke and being poor.
Okay.
Being broke meaning you have at least you can sustain yourself. You can pay your rent, you can buy your food. But being poor ni unataka boy wako akuweke. Wewe una shit. Wewe uko hapo tu.
Yeah.
Kama nimesema leo naleta Leila kanyaga nje, wewe uende ulale huko kwa floor.
Ah, mimi nitatetea mademu.
We kama huwezi afford kuweka msichana, acha wenye wanataka
Wacha nikwambie.
Mimi siwezi kuweka.
kuwekana waeke.
Mimi siwezi kuweka juu watu umenona utaniua.
Wacha niseme kitu.
Mimi sitaki kuwekwa.
Wacha niseme kitu.
Wacha nikwambie, broke nini? Broke guys ndio wanasemanga hawezi date broke ladies.
Na broke ladies.
Wanasema hawezi date broke guys.
Okay, aha.
Acha ujinga.
Sasa unanipata? So wacha nikuambie, mimi sitaongelea vibaya broke ladies, bado na mimi kitu nasema ni wajitafute, wachane na mapenzi.
Nakugeti. Wanafaa kuangalia
We wa find work job wafanye, hata kama ni umaid, hata kama ni kuoshea mtu
Yeah.
Pia nawatetea juu pia ni broke guy.
nguo.
Amek, nataka nikuulize swali.
So una get, mi kitu naweza sema ni mi siwezi ingilia, una get, because hata mimi mwenyewe sijatoka kwa background ati iko na do. So siwezi ongelea mademu hawana do nini.
Yeah.
Mi kitu nachukianga ya mademu hawana do ni hauna pesa lakini unataka kujiweka hiyo standard. Una get? Sasa hapo ndio itafanya nikuongelee vibaya.
That's why nasema Amek, hebu elewa point yangu. That's why nasema broke ladies like wajaona hizo do, una get?
Wajawahi, waezi hata ziona.
Acha nikwambie, unajua ukipata dem ako na pesa wanaishia hata tuseme Runda, something like that.
Kuiva.
Runda tuseme hivyo, unasikia? Bro, huo dem hawezi kuomba do, kusema tu kweli. Hawezi kuomba do. Maybe wewe ndio umpee juu sasa unataka kumpea. But hawezi kupatia ile maisha ingine like skiza, unaweza enda naye date for example, naye ndiye alipe hizo bills, unaona? Juu yeye wako na hizo do kwao, yani hizo magari anaonanga hizo magari, una get? Budake ako na hizo magari, ako na hizo shit. But mwenye ana do kwao, mwenye ana do kumaanisha mwenye ana do anataka hiyo lifestyle, like hiyo life juu hizo magari hajaziona, unaona?
Yeah.
Like anataka test hiyo feeling. So that's my point. Yeah. So acha kukatch.
Okay. Let me
Huyu ameteta sana juu
Point yangu ni
Mimi siteti juu nasema ukweli.
yeye ndiye hana pesa.
Me I'm broke, me I'm broke.
Acha nikwambie, unaona ingekuwa ni mtu ako na pesa hapa ati unampatia point kama hiyo. Angesema like yeye hata hajali kama mtu ako na pesa ama una get.
Okay, sawa.
Sasa unateta juu una pesa. Tafuta pesa.
Hey, me listen, listen, listen. Me I'm broke but I'm not poor. Yeah, I can sustain myself.
Acha nikuulize hii swali before hii mic itoke hapa mbio mbio, eh? Purity, nataka unipatie, I know umeshai date, umedate maybe broke girls na broke niggas. Guys, not girls, guys, sorry for that. Broke guys na umedate na wale wase wako na pesa, si ndio? So nipatie two advantages of dating a broke guy na unipatie two disadvantages of dating a broke nigga.
Advantages of dating a broke nigga.
Number one,
Ni ati broke niggas game yao inakuwaga fiti.
wanagonga.
Sasa hiyo ni advantage.
Kuja hapa.
wanakuanga pale CBD.
Hey!
CBD every Sunday wanakuwa hapa. Yeah.
Ukitafuta mama.
Aha.
Number 2.
Number two
Hapo kwa advantage.
advantage.
Umesema ya kwanza mechi iko fiti.
Hiyo ni advantage.
Number 2.
Nafaa kupatia advantage mbili. Na pia like wanakupatianga hiyo love juu they have nothing else to offer. So your love tu ndio.
Oh, ni love na promises.
And promises
Na advice.
Na fake promises.
na advice.
Na advice.
Usitembee nao watakuharibu. Vumilia tu, kesho nimetuma CV ya kazi.
Tutapata. Ah, bebe ona hii meme, bebe ona hii meme inasema aje?
Na
Wali struggle pamoja na wakapata do zao pamoja.
wanakuanga funny sana. Wanakuanga funny.
Ah, disadvantage.
Wacha ujinga.
Disadvantage of dating a broke nigga ni ati pia utabaki tu hapo umesota. Alafu pia mileage inasonga tu. Anasongesha kila siku.
Hey.
Okay.
Ni disadvantage.
Aya. Wagwan.
Yeah.
Wagwan.
Hiyo tu high standard.
Nataka nikuulize swali moja.
Yeah.
Okay.
Sawa.
Assuming right now uko na kutu, eh?
Is that Nyash?
Assuming right now uko na kutu, then you smash with the lady mwenye she's even your type, yani si type yako kabisa. Then anapata ball, what will you do?
Ai, na nafanya nini na mtu si my type?
Okay.
Eh,
Push maybe.
najua saa kutu mi nifungagi macho, unaona? Nikiwa na kutu nipatane tu na huyo mwenye hadi mmenishtua, sasa nishashtuka. Siwezi mbao.
Tuseme sasa ime happen.
Yeah?
Tuseme sasa ime
Ah, ziushuka tu. Well, isha happen.
yani waassume tu yani Najua ufanyangi hivyo.
Isha happen, kitu ishafanyika.
Yes, unajua sifanyangi hivyo.
Lakini sasa imehappen kibahati mbaya. Let me use kibahati mbaya.
Ah, sa si ndio mtoi si ashakuja tutadu. Yes, mi siwezi ruka ski. Juu sasa ni mtu yeye anakula tu shida na sura yake nje. Si ni mtoi anakula ngori na sura yake nje.
Ati anakula ngwaina?
Anakula tu shida na hiyo sura yake tu. Kani wasupa atapata sasa si ni shida yake tu. Unaona? Mimi nitamlea lakini.
Ah, shida si yake, shida ni mama yake.
Shida ni ya wazazi.
Acha nikuongelee. Mtoto ni wa mama ama wa baba? Choose one. Usiseme wote.
Mtoto ni wa wazazi.
Ameuliza baba mama.
Sasa inalingana ni mtoto wa nani.
Wagwan.
Lakini naona huyo mwenye mimi najua ni wa babake. Najua mother, unajua unasikianga mapenzi ya mama. Na feel yeye anafaa anapatiwa mtoi. Jenda kona mapenzi ya mama, si ndio?
Mtoto anakuwa na discipline through baba ama mama.
Inalingana nani ndo machua pia kwa hiyo relationship yenyu. Unaweza sema baba na baba tu ni fala, unaona? Anaweza kaa na mzae pale lakini afikirii. Unaona? Inalingana nani machua. Sasa kwa unataka mtu irresponsible, aende na mtu responsible. Ukidai mtu akuwe vile anataka, ni hivyo tu. Ni rahisi yani.
Wagwan. Leila, the longest relationship yenye ushaikaa ndani ilikuwa for how long? And another question, eh? Ukicheat unasikia aje?
First of all, I don't cheat.
Oh, nisambaza kali.
Nini mimi? Z, no.
Umeleta watu waongo kwa show.
No, no. Ame kuna shida.
Eh?
Kuna shida, unataka kuongea kitu?
Mimi niko tu hapa nimetulia.
Me, I don't cheat, number one. Swali ya kwanza ilikuwa the longest time nimedate. 3 years.
3 years.
Na mtaambiana tu.
Aya. Nini yenye watu wanafaa kufanya ndio wakae kwa relationships zaidi?
Hakuna.
Taambiana nini miaka 3?
Kile nafaa kufanya?
Ah.
Ndio kwa relationship.
Ni miaka 3.
Ndio tukae miaka 3 jo.
Yeah.
Eh. Okay, yangu ilikuwa long distance. Same cheap. Ilikuwa long distance like another nation.
Sisi iko kwa relationship.
Hiyo si ilikuwa relationship
Ati another nation.
Hiyo si relationship.
kwanza alikuwa anatuma pesa.
Hiyo ni situationship.
Na alikuwa na
Okay.
Yeah.
Wewe ulikuwa kazi.
okay.
Hauko kwa relationship.
Huyu ni mseto anakusaidia, huyu ni LBO tu.
Wewe ulikuwa kazi wewe.
Eh. Sasa nyinyi mtaongea maana niongee.
Ongea.
Pole wa.
Asante. Mimi I've dated for 3 years na ilikuwa long distance. So sizo pia advice ya kama una date like people from around, mimi sasa hiyo sijui. That's my longest.
Eh, kwani hizi
Let me do this, eh?
Kuchitiwa lichitiwa.
Let's do an open discussion, I mean podcast. So, if you have a question and you feel like you want to ask someone, eh, you are open to talk. Ukiwa na swali, if you feel like you have something else to ask, unaweza uliza. Anyone?
Mi niko na swali inaniuma.
Okay.
Pole.
Sasa imeniuma sana hii.
Bodyguard wako ako hapa?
Hii point yenye Sam anapenda kusema ati sijui ati siwezi kubaia gari juu mi si baba yako.
I love you baby.
And then niko like si hata wewe uende upatiwe vitu zenye unakuja kwangu na mamako una get
Yeah. Yeah.
Acha nikujibu
ama
Yeah.
matako hii. Sawa, acha nikwambie. Bro, unajua okay, kuna two couples walikuwa
Majuu.
ni ma influencers, ni Kenyan influencers. But waliachana na sitaki kuquote jina zao. Unaona?
Yeah.
Huyu mwingine alibaia mwenzake gari wakaachana, una get?
Nawajua.
So unawajua, huyu jamaa alienda akachukua gari back, una get?
Nawajua.
So acha nikwambie kitu. As long as sijaeka ring kwa finger yako, siwezi kubaia gari. Cause sijui anytime unaweza niacha bro. Unaweza enda upate mtu mwenye ako na pesa kunishinda.
Bro, these ladies wanatakanga do. Ukitaka kuenda deme tumesota, hakuna bro. Utamdinya mara moja, next time hautamdinya tena.
Sasa acha nimtetee.
Tulia kwanza nimalize matako.
Oh.
So hii kitu inataka mimi as long as kama sijaeka nini ring. Unajua cheki, nikiweka ring kwa nini kwa mkono yako kumaanisha nimekufunga. Hata wewe ni cheat, bado wewe ni bibi yangu. Utakuja tu hapo bro, bado utakuja, wewe ni bibi yangu cause mahari nimepeleka kwenyu, ring iko kwa finger yako. But kama si ni my girlfriend, we are just dating, girlfriend and boyfriend. Bro, unaweza niacha na uende na hiyo gari. So that's the reason why mimi nasema mimi siwezi buy girlfriend gari. Eh.
Wife unaweza.
Kuna oh, sikia,
Na huko umespecifyingi kitambo.
But unaweza baishia boyfriend.
Wewe sikia swali.
kuna vitu naweza mfanyia kama hizi vitu zenye kama kumbaia nini tenje, vitu kama hizo.
Okay.
Vitu kama hizo naweza mbaia. Tenje ni cheap. Unaona?
Na hiyo tenje akikuja kucheat.
Basa gari bro. Gari bro haiwezi.
Aleta nionge.
Gari haiwezi.
Mi kitu naweza sema ni nitarudia tu pale. Kuna watu wenye wakitoa hata hizo gari, juu hata hiyo gari oh, celeb wenye unasema, hiyo gari haifiki 400K. Na ikifika haifiki 500K. Kuna watu pesa haziwasumbui. Na get. Sema uzuri ni mi kitu nimekupendea ni umejiongelelea wewe personally. Kuna watu bro wanabaia madem zao, wanawatreat bro. They are treating their women bana.
Bro, uliona status ya Saruni juzi?
Mm? Ah, sionangi za Saruni.
Haukuona. So Saruni alikuwa Kilimani bro. Ube alikuwa ameenda kupropose. Unaona kwa hii nini, kwa hii situation yenyewe you going to propose.
Oh, yeah, niliona yeah. Hadi alilia ka.
Hakupropose ka wana tupima matako. Uliona nini?
Maybe aliona ingine.
So Saruni alishika video akiwa kwa apartment Kilimani hivi. Gari Mercedes Benz imeandikwa Michelle, will you be my wife bro. Unaona kitu kama hiyo inaeleweka bro. Anaenda kupropose na ameenda hadi na gari, una get? Gari iko tu hapo nje. Alikuwa ameshika video akisema mapenzi iko like iko huko nje. Kitu kama hiyo mimi naweza, una get? Like ni mtu sasa umeenda kwa hiyo kupropose, usha confirm una ananipenda, unaona? But sasa tumeanza tu kudate, tuna date nini? Like bro, siwezi man.
Mimi nimekupata. Unaweza date.
Sawa, sawa, sawa.
Umeget point yangu?
Unaweza date ama unaweza oa dem anatumia mihadarati.
So shida ni gari. Kwa historia yenu shida ni gari.
Shida ni huyu dem ananipinga.
Eh.
Si kila mtu abuy tu yake basi. Sasa
Haya sawa eh.
Okay. Let me ask you a question, eh?
Nakuelewa.
Uko kwa serious relationship, then you come finding out after maybe 1 year or 2 years, eh? Unapata mtu wako ako na watoto watatu. Then this guy amekubaia gari ama wewe umembaia gari, ama umekuwa kwa ile situation ya like mmebuild each other together, mmebuild each other together.
Tulia wewe.
Hujasikia?
Ah, mimi sielewi. Uja nini Kenya?
Hebu mwambie kitu nimesema.
Hamja build each other.
Eh?
mmebuild each other together.
Kubuild.
So you come to find out that this guy ama this lady ana cheat.
Kujengana.
What will you do? Ako na watoto watatu ama wanne nje ya ndoa. Umembaishia gari, umebuy nyumba, umempeleka kwa wazazi, umeenda ukapropose, umeita watu, utafanya nini?
Si tunaenda tu gari. Na hiyo nyumba kwani. Kwani mimi namdai tena?
Ai, kweli.
Si wife nini?
Ni wife yako?
Lakini at the same point pia acha nikuulize, mbona vile mlianza kudate, mbona hakukwambia eti mimi niko na watoto?
Wife niko na watoto wanne na si wangu. Hao watoto wamewapata kwa ndoa ama nje?
So hiyo ndio hapo ndio question inakuja. Umekuja kurealize
Before. Ako na watoto wangapi?
watatu.
Watatu. Si waende kwa baba wa watoto.
Do you believe like most or a lot of relationships zina survive because watu wana forgive each other?
Bas.
Si ni hivyo tu. Hata si kuforgive ni huruma.
Watu wamekaa. Watu wamekaa.
Na kuhurumia naona huyu nikimwacha atahangaika. Huyo dem pia anakuhurumia, huyu nikimwacha atateseka. Ni hivyo tu. Hakuna kuforgive.
Haya.
Lakini acha nikuulize, lakini mbona uende hizo vitu? Si ukimbaya ulimbaya juu una feel ako worth it.
Worth it.
Eh, why?
Sasa mbona uende?
Okay, ni worth it lakini hiyo unajua umenionyesha siku trust anymore.
Kwani ulikuwa unabai shingo upande?
Tumekaa nayo hizo miaka zote uniambie uko na watu hii.
Hata kama tuseme, acha nikwambie, tuseme ni birthday yako and then nikuletee kitu. Sasa ni kumaanisha ukinikosea ati hebu leta ile watch nilikupatia.
Ah, hiyo ni birthday. Hiyo ni birthday.
Sio ni present.
Kuna tofauti ya kuna mtu
Nilikupatia juu nilifeel uko worth it. Una get? So sifai kukuitisha hata tukikosana.
ndio nakwambiaje, sawa, lakini umenionyeshaje we ni muongo kwanza. Tumekaa naye maybe 10 years hujaniambia uko na watoto watatu. Mbona nikuachie mali yangu jamani?
Lakini point yako ni
Ah,
Mbona nikuachie mali yangu? Wewe sasa sikutrust anymore.
mi kitu naweza sema ni
Kwani hiyo kitu ni yako na yeye? Si ni yake tu, mbona uchukue?
Haiko kwana mimi nikichukua siandiki jina yake, ni mimi najiandika, lakini mali ni yake.
ona, fanya hivi. Fanya hivi. Fanya hivi.
Juu sasa kaa wewe
Bana, ukishapea dem kitu umempea. Mi nimesha lose vitu mingi.
kuna vitu za kuacha ndugu yangu.
umelose nini wewe?
Nimesha lose vitu mingi sana. Zenye hata nikiwatajia
Za kuachia jo. Kuna
bro, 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 ex wangu ako na hoodie yangu bro.
sasa saa hii nikuulize.
Si. Na washika.
Nikuulize saa hii, eh? Saa hii umebaia mtu wako shamba.
Siwezi enda, mimi si mtu wa kuendea mamali.
Sawa. Sikia hii, umebaia mtu wako shamba umemjengea alafu mkosane. Hautaendea?
Ah, bro, tamwachia bro.
Utamwachia shamba.
Okay, sawa, acha tuende na sikia, acha tuende vile law inakuanga.
Hakuna lo.
Sikia, ukisha uoa msee, baza ameuliza swali vizuri, ni wife. Do you know mkishaoana mnakuja mnakuwa kitu moja. Wewe wife ako na authorities za kubaki na nusu ya mali yako.
Ndio maana
Sasa wanaume wanaendeanga hizo vitu ni wanaume bado.
hiyo sasa unaona hiyo sasa ni majuu.
Sasa sujaribu kuoa hapa Kenya ufanye uone. Mimi nakushow ni vile mpatangi mnapata mademu madanda. Mimi nakwambia.
Nusu mali yangu nusu.
Hadi nyumba yako unaweza mwachia.
But sasa unajua kama unaweza afford kumbaia shamba ni kumaanisha uko na doo mingi
Eh,
Niko nayo lakini si kuwaste kwa mtu muongo.
kuliko hiyo. Mingi kuliko hiyo.
huyu jana anasikia uongo ba.
Aya.
Sa huwezi ni hiyo ni uongo jo. Tusituambene tu kweli.
Aya. Do you think ni right ukiachana na dem adate beshte yako ama namletea hii ni ilikuwa yake.
Manza hata huyu hajaongea basi. Oh.
Hadi ule huko, yaani ule huko.
Sawa.
Ananiletea pia.
Haina ngwere. Do you think ni right dem ukiachana na boyfriend yako, huyo boyfriend yako adate beshte yako? Ama hujasikia nirudie? Uko na sisi? Do you think ni right umeachana na boyfriend yako? Sasa saizi ni ex. Anakuja kudate beshte yako.
Do you think your ex-boyfriend ni poa kudate your friend?
It's bad somehow na pia somehow si mbaya. Yeah. No,
Uzuri ni haya.
Sikia jamani.
Uzuri wake ni gani?
Yes.
Advantage.
Uzuri ni wanaweza kaa, they build something which sisi wawili hatukuweza kubuild tukiwa na yeye.
Okay.
Unaona? Na kitu mbaya ni ati sasa
Utakuwa jealous.
yes,
Wacha kumuongelelea.
Hapana, of course nitakuwa nasikia vibaya nikiona like he's doing things like we were not doing together.
Sasa labda ulikuwa muongo.
No, hapa unajua watu, unajua venye wasichana unyang'anyanga watu wavulana so easily.
Watu wakulane.
Like dem anaweza kunyang'anya your boyfriend like
Aje, mnafanyanga aje? Okay, sasa juu mnafanyanga aje?
Aje?
Mnasemanga aje?
Mostly unapatanga ni hao wenye ukienda kutembelea chali yako lazima ubebe dem mwingine uende na yeye. Umeshinda shinda umecall chali yako kwa simu ya dem mwenye ni beshte yako. Unaona?
Sasa si shida sasa ni wewe huyo dem.
Si shida ni huyo dem.
Sasa
Beba beba huyo dem kila mahali.
la kama huyo boy anakaa poa na
Mbona unabeba beshte yako?
Na kama huyo dem anakaa
Alafu sasa cheki, cheki, sikia, sikia, sikia. Kama we ni dem na umekuja kunitembelea, kama ni dem yangu na umekuja kunitembelea na beshte yako, make sure umeiva kushinda beshte yako.
Ya, huyu sasa ashamaliza.
Usikuje ati beshte yako ameiva kukushinda. Hiyo naenda nitadinya huo beshte yako.
Nitaanza kuangalia 50-50.
Nitadinya huo beshte yako walai.
But saa like mimi nayo siwezi jam. Juu inaweza kuwa wewe ni stairs. Yaani wewe ndio ni kipingizi ama kipingo.
Kipindi. Kipenzi.
Kipenzi.
Kipisi kipenzi.
Kitu inapinga from finding the love of
Okay.
Ati kisimulizi.
their life. Inaweza kuwa wewe ndio kizuizi, ama wewe ndio wall, una get.
Yeah. Oh, the great.
Inaweza kuwa like lazima angekudunga ndio afike kwenye anadai.
Acha nikuulize hii swali ndio niende pale.
Mimi na mabeshte zangu mdate tu ma ex zangu ina shida.
Are you dating or
Plus like my ex wangu si watu wabaya. I would recommend.
Haya, Purity, are you dating or single?
Mimi.
Mm.
Eh.
Eh?
Mbona unakaa?
Eh.
Okay, answer ni yes or no. Are you dating or single?
Haujashikiwa gani jibu tu.
Hakuna mtu atakuchapa.
I'm single, I'm single.
You're single. Advice gani unaweza patia watu wako single?
Kuna watu wanaumia tu saa hii.
Watu wako single.
Una watch tu na mtu wako kwa single.
Ai. Ati ni advice watu wako single na niko single.
Like ni let me say ni
Ni feeling gani una feel sahi?
Si unafaa uadvise watu wenye huko in the nini?
Ah, ah, si wewe uko single unafaa kwa advice wase
The same group.
like single kuko aje huko?
wenyewe. Wanaweza kuwa wanataka kuwa single ama wenye wako single ama kuko.
Single kukwaje soko?
Mm.
Ah, ni kuchafu, ni kuchafu.
Mm. Being single and being in a relationship.
Wewe ni demu lakini unasema soko ni kuchafu.
Ni kubaya, ni kubaya. Si kurahisi, si kurahisi. Eh, but
Kwani umekutana na kina nani?
Aya. Do you date because of money ama for love?
Nikujibu.
Personally, he, mi naona ganji.
Kwa wapi?
Sisikie. Si unaona venye pia Sam alisema yeye hako broke. Ah, hako poor, hako poor, hako broke.
Alisema kwa broke.
Bora kuna flow of money inaingia ikitoka uko on. Sasa mi na support money juu wewe utaenda kwa mapenzi hapo mlambane lambane pale. Ah, sasa hauna experience ya do. Ni kama vile si unaonanga matajiri. Sasa wewe tuseme upate pesa.
Sema unaonanga kukaa kina Ame.
Ah, utafikiwa tu.
Kai. Kai.
Ah, sasa unaonanga venye kama matajiri huenda wanakaa mahali kwa restaurant hivi. Wanakula polite. Si kama wengine huku. Sitaki kujieka hapo. Sasa wewe umeenda hapo umezoea, niweke chapo 10 hapo. Unataka pesa, si ndio?
Huwezi kula chapo 10.
Naweza nifanye. Turia. Sasa ile design unakuta bado hujapata ile, nitaelezeaje? Ni ngumu.
Yeah.
Aya, acha nifanye ikuwe rahisi.
Design hata mwenyewe hajui.
Ndio nafika sasa kwa conclusion.
Eh, sasa
Aya, conclusion.
Hawa kuradi, mimi naona kuradi.
Bas. Aya, sasa unacheki design wewe ni maskini. Wewe unaenda hapo unaitisha chapo zako 10. Tajiri akienda pale anaitisha yogurt, nipe Delamere. Kwanza nataka plain, nataka yenye iko na sukari. Utaweza ndugu yangu?
oh, kuna kuanga na yogurt plain.
Bas. Ama unapatiwa maziwa nusu glass.
Unajitangaza,
Si umeelewa?
Lakini watu wengi hatukuwa tunajua kuna yogurt plain hapa.
Si watu wengi
Sawa sawa, basi utakunywaje yogurt plain? Utakunywaje?
Yogurt.
How?
Wagwan, my next question is, do you think mambuata za wanawake ni tofauti ama ziko the same? Let me use the word nunu. You know what nunu means?
Maku, sema Maku.
Maku.
Oh, mimi ukisema
No, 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 no maku, no maku. Nunu, do you know what nunu means?
Nunui, nunui.
If someone tell you I want to opoe, how do you understand it?
Hiyo ni ya Nigeria, bro.
Like mtu akikwambia I want to opoe, unaielewa aje?
Si nataka Maku.
Iko sawa.
Mako ni nyasha ama uko mbele?
Opwe ni dogi.
Guy,
No, listen.
Maku. Ati Maku ni nyash.
Ama nini?
Ah, kwani hauget?
Ah, sikia.
Hebu rudisha, anza ina hii ingine hata mahali inaishia kurudi.
Okay, sitaki kuisema direct juu ya YouTube.
Ati ni kinaija.
Oh.
That's why.
Ati ni kinaija.
Sisi tunaelewa.
Tungoja hapo nje naona nikaa umeanza kucheza kwa hosting.
Community and guidelines something.
Sawa, nitakuja mniambie. Mniambie hiyo kitu inaitwaje. Sasa let me use the word pussy. Do you think they are the same or pussy?
Nini? Na sasa hiyo si English.
Ile pale.
Sio nimesema Maku, sio watu wameweka Maku.
Sasa amesema maku. Maku kuma.
Sasa
Eh.
Ah,
Ah.
makwako.
Wachana mimi. Ah, saa swali yako ni?
Hizo vitu ndio sema ama kuna utofauti?
Ni tofauti.
Na umekula mingi basi.
Eh? Ni tofauti ndugu yangu. Tofauti ni kuna zile
Kuna zile kuna wale waliofanikiwa na Mungu wale.
Kuna
Jianike baba. Kuna
aina nyingi nyingi. Kuna hizi zinakaanga. Okay, dem ni dark skin. Lakini pale ni pink.
Ni pink. Ah.
Eh. Kuna enyewe walai kunazo. Si mimi nakushow.
Like, oh. Alafu unapata dem ni light skin, alafu sasa yake ni black.
Yake sasa si black, ni brown.
Brown.
Ni brown.
Sawa, vile unaweza ona hapo nani anaweza kuwa na kitu kaa hiyo yenye umesema. Ukiangalia tu kwa experience yako.
Kwa experience yangu anaweza kuwa na gani? Ya kwanza ama ya pili? Ya kwanza.
Brown ama pink.
Sasa ndajuaje na bado sijaigonga.
Uko na experience. Umesema unaweza pata dem ni
Sasa muangalie hivi na nijue. Sasa wewe unaweza angalia na hivi ujue huyu. Huyu yake ni brown.
Umesema light skin.
Umepata huyu.
Eh?
Venye umepata huo black.
Huyo.
Yako ni
Haya. Tunamaliza hivi. Everyone, eh? You say one thing that people don't know about you. Kitu moja yenye watu wajui kukuhusu. Ikikuja hivi.
Today expose yourself.
Aye, poa.
Ah, kitu yenye mnaweza kuwa mjui kunihusu ni ni ngumu. Haya. Sasa kitu hamjui ni karibu ni jimade.
Wewe tu.
Lakini ni kimakosa sikutaka. Nilipata wameweka kuki ya, si unajua zile kuki ziwe kwa Red Rat. Sasa si mimi nimechukua hapo nimebugia. Ya.
Unakula za panya.
Ah, kwani wameandika hapo panya?
Jamani.
Lakini wakitaka panya wanataka kila mtu.
Wewe acha.
Kuna panya imetegwa bro.
Ah, sasa alieka na katoka.
Mimi sasa siko, nimetoka. Narudi napata washateka.
Sasa wanakuwa lab leo, kesho wanatega bro.
Ni alert.
So ulikuwa ukufe.
Sasa nilikuwa nikufe. Alafu sasa kitu ya kuchekesha ni alikuja sasa akauliza ile kuki nimeacha hapa ilienda wapi? Sasa kwani wewe utakubali? Nikamwambia mimi sijui. Sasa ndio nimeenda sasa kwa bedi kutulia.
Nasikia kuna venye unaenda.
Mzunguko wa ardhi. Sasa nikaenda kwa mzazi hapo.
Hiyo story ya mzee. Okay.
Nikaenda kwa mzazi sasa akaniuliza.
Kama tu pia amekula.
Ah, nikaenda kwa mzazi. Sasa ndio nikaenda kwa mzazi nikafanyiwa mbili tatu nikakuwa fiti. Sasa advice yangu ni
Kule vitu kwa nyumba.
Ndio hiyo sasa.
One thing that people don't know about you.
Be honest.
Sina mbio ukimaliza. Watu wamekugoja tukumalizia.
Ati?
About you.
Zingatia muda.
Mi ni lover girl. Mi ni lover girl. Sinyi wote mnakataa. Exactly. Walai.
Okay.
Hiyo niyo.
Yeah. Mi Kenya wase wajui kunihusu. Ibaki tu hivyo hivyo. Ibaki tu hivyo. Unataka kunijua sana mnitafute nini. Lakini mjue tu mi kuwa mnoma. Hiyo bado watu wajui. Yeah.
Wagwan.
Yangu ni simple.
Mike pande hivyo juu sasa.
Yangu ni simple. Mi ni Muhana. Mi ni Mluya in short. Watu wengi hudhani mi ni Mkikuyu. I'm not.
Wa Waingo. Molauri. Molauri.
Ingo.
Mi kitu watu wajui kunihusu. Mi ni mgenerous.
What general?
Mi ni mgenerous.
Poa poa.
Oh, generous kwa kupeana.
Mimi watu wajui tu mi ni mrefu, mi ni mrefu tu.
Wanafaa wajue hivyo.
Wanafaa wajue jo.
Ana make sense.
Wanafaa tu wajue.
Anamuona ni mfupi.
Mi ni mrefu. Lakini mnafaa mjue mi ni footballer. Hivyo tu.
Oh, mi niseme. Oh, Kenye watu wajui kunihusu, mi nitasema mbili.
Mi ni player.
Ya kwanza ni sawa tu. Ya kwanza ni I'm not a chill guy. Ya pili, mi ni mse mwenye ukinikosea, like I do trust you. It doesn't matter you are my friend, my girlfriend, my bro, my mom. Nakupeanga trust yangu 100%. So ukifanya tu mistake uni disappoint, siwezi kuforgive, ni ngumu.
Patia na juu huko.
Alale.
Oh, ni mimi. Unaniona? Kitu hamjui kunihusu, tulikuwa wadogo enzi za zamani sana, mwaka ulikuwa 2009. Ah, not 9, kama 2010. Sasa nilikuwa nalala na makazins zangu. Unajua kitambo sisi tukiwa wadogo tulikuwa nalala tu na get wote. Yeah? Maboys, tulikuwa maboys, mademu analala huko, maboy analala huko. Sasa manze, nikaota manze, niko na de. Ay, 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 ay. Manze niliamka nimeshika hivi hiyo kazi. Nimemshika hivi na mspank tu pa. Pa.
Ni boy.
Ni boy. Nilikuwa mtoi. Nilikuwa mtoi.
Bwana, unaspanga aje na wewe ni mtoi bro?
Kitu watu wengi hawajui.
Ah, but
We, shut the fuck up.
Mama mtaki kusikia yake.
Nyamaza, time yako iliisha.
Okay.
Na kunyamazishia.
Kitu watu hawajui kunihusu ni ati I'm an acrobatic.
What do you mean by
Mimi ni acrobatic.
Acrobat?
Like naweza fanya 180, naweza stretch mkono ifike nyuma.
Hadi wewe ni mnafiki.
Si wacha nifanye.
Ah,
Acha nifanye ya mkono.
Fanya, acha fanya. Acrobatic. Hiyo ndio acrobatic. Can you see my talent?
My talent. Show your talent.
But pia mimi siwezi.
Ati madhangu anaweza.
Wagwan.
Mi kitu watu wajui ni mi niko na mbili.
Kuna? Oh, oh.
Na zote ni za kudinyana.
Ya kwanza.
Ya kwanza niligonga TP nikiwa high school.
Hadi wewe.
Ya pili niligongea boys wangu mwingine dem nako hapa wakidate.
Wewe haikuwa mimi.
Hiyo ikiisha. Ni mimi na wewe.
Unajua?
But hiyo story najua.
Sikia sasa huyu ndiye anataka sasa kutuua.
Tulie show tumalizie show.
Hapana.
Hiyo ndio unafunga.
Um, I'm a risk taker.
Umesema una risk hata kama mguu mmoja inaingia
I'm a risk taker.
Uongo.
For real.
Uongo.
You don't know me.
Acha nikupruvie. Juu ukipatiwa dea ulikataa. Juu hutaki kurisk your relationship. So you're not a risk taker.
Ni show tu nini? Hiki tu ni
Eh, ni serious. Wewe si risk taker.
Ni show tu, hapa ni show tu.
Uko na mtu?
I'm a risk taker.
Amesema hana mtu. Amesema hana mtu kama una watch.
Umesikia nimesema?
Haya.
Na si ulisema una mtu?
Acha tuambie wewe mwenyewe, you single
Okay, tuambie uko na mtu.
Na umtaje jina.
Because unajua kuna watu wako hapa na magari wananisumbua sana DM bas bas.
Bana.
People want to know.
Kama niko na mtu.
Si magari tu.
Mweke microphone vizuri.
Yeah.
Eh? Yeah.
Eh, niko mtu wako.
Uko na mtu?
Mtu wako. Hawajasema niseme.
Ah, si utaja mtu wako hata afurahie umemtaja kwa kamera.
Anajua ako. Anajua ni yeye.
Taja kwa
Eh, anaitwa babe tu. Anajua. Lakini
Si anaitwa babe.
Anaitwa babe. Hiyo ni jina yake.
Ulikuwa unasema ingine?
Mimi simjui. Eh, anaitwa babe.
Apart from a risk taker,
Ni kududun.
I'm a lover girl.
I can see.
And I'm very loyal. I'm not a cheater.
I know that.
Na amevaa nini?
Ana kurada, ana kuwera. What?
Amevaa cheetah.
Gwanda ni fisa, luku ni safi.
Rada ni wicha ama anasema je, rada ni wicha.
Rada ni wicha.
Luku ni safi.
Ati ni kududundudu. Eh, ana kurada. Ati niko na jing jong.
Wewe ni nani?
Huyu ni mzaga tata. Huyu jamani mnoma. Eh, huyu jamani
Basalunje. See you in the next video. Make sure you follow us on our social media.
Kwanza hujasikia ile tuko full live rekodi tu sadakta.
Hiyo ni ya nani?
Mzaga. Eh.
See you in the next video.
We are